Aliingia katika safina. Aliingia yeye pamoja na Shemu na Hamu pamoja na Yafeti, ambao ni watoto wa Nuhu mwenyewe, pamoja na mke wa Nuhu na wake watatu za watoto wake. Waliingia wote, wao na kila mnyama wa mwitu kwa jinsi yake, na kila mnyama wa kufugwa na jinsi yake, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi na jinsi yake, na kirukacho kwa jinsi yake, kila ndege kwa namna yoyote. Waliingia katika safina alimo Nuhu, wawili wawili, wa kila chenye mwili kilicho na pumzi ya uhai ndani yake. Na walioingia waliingia mume na mke, wa kila kitu chenye mwili, kama vile alivyomwamuru Mungu. Bwana akamfungia ile gharika iliyokuwako juu ya nchi kwa siku 40, nayo maji yakazidi, yakaifanya safina ielee, na ilielea juu ya nchi. Maji yalipata nguvu sana, yakazidi sana juu ya nchi, na ile safina ikaelea juu ya uso wa maji. Maji yakapata nguvu sana juu ya nchi, na milima mirefu yote iliyokuwako chini ya mbingu ilifunikizwa na maji. Maji yalipata nguvu hata ikafunikwa milima kiasi cha mikono 15. Walikufa wote kwenye maji waendao juu ya nchi, pamoja na ndege na wanyama wa kufugwa, na kila mnyama wa mwitu, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, na kila mwanadamu. Kila kitu chenye pumzi ya roho ya uhai puani mwake kilikufa, kila kilichokuwako katika nchi kavu na kila kilicho hai juu ya uso wa nchi kikafutiliwa mbali, tangu mwanadamu hata mnyama wa kufugwa, na kitambaacho na ndege wa angani vilifutiliwa mbali katika nchi. Akabaki Nuhu tu na hao walio pamoja naye katika safina. Maji yakapata nguvu juu ya nchi kwa siku 150, na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye ndani ya safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua, chemichemi za vilindi zikafungwa na madirisha ya mbinguni. Mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa. Yale maji yalidumu kuondoka katika nchi, na mwisho wa siku 150 maji yalipunguka. Ilikuwa ni mwezi wa 7, siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya milima ya Ararat. Maji yaliendelea kupungua hata mwezi wa 10. Mwezi huo wa 10 ilikuwa ni siku ya kwanza ya mwezi. Vilele vya milima vikaanza kuonekana. Ikawa baada ya siku 40, Nuhu akalifungua dirisha la safina alilolifanya, akatoa kunguru, naye akatoka akaenda huko na huko, hata maji yakakauka juu ya nchi. Kisha akatoa njiwa aone kwamba maji yamepunguka usoni pa nchi. Bali yule njiwa hakuona mahali pa kutua, na unyayo wa mguu wake ukamrudia Nuhu safinani, maana maji yalikuwa juu ya uso wa nchi yote. Naye akanyosha mkono, akamtwaa akamuingiza mle safinani. Akangoja na siku 7 tena. Kisha akamtoa yule njiwa katika safina, na hii ilikuwa ni mara ya pili. Njiwa akamjia jioni, na tazama, alikuwa na jani bichi la mzeituni kinywani mwake, ambalo amelichuma. Basi Nuhu akajua ya kwamba maji yamepungua juu ya nchi. Akangoja na siku ya 7 tena, akamtoa tena yule njiwa, lakini yule njiwa hakurudi tena kwake. Ikawa mwaka wa 601, mwezi wa kwanza. Ilikuwa ni siku ya kwanza ya mwezi, maji yalikauka juu ya nchi. Nuhu akaondoa kifuniko cha safina, naye akaona, na tazama, uso wa nchi umekauka. Na mwezi wa pili, siku ya 27 ya mwezi, nchi ilikuwa kavu kabisa. Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe. Utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe, Chenye mwili, ndege na mnyama, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, wajae katika nchi, wawe na uzazi, wakaongezeke katika nchi. Basi Nuhu akatoka, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye. Kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege na kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Sasa baada ya kumalizana na maandiko, nataka turejee tena nje ya safina. Kitu gani kiliendelea? Ukweli ni kwamba watu walikaa kama zamani na bado hawakuamini kwamba gharika inaweza kuja. Hakuna aliyejali kuhusu kauli za Nuhu ambazo alikuwa akizitoa kwa watu, na alikuwa akisema muda wote kwamba watubu maovu yao na kumrudia Muumba wao. Hawakujali. Walidhani ni utani tu na hadithi ambazo ni za kufikirika, kama ambavyo kauli hizi za kubadilika na kumrudia Mungu zinavyoendelea kutamkwa kila mahali. Lakini design kama watu hawana habari, yani hawaelewi na hawaamini kama huo mwisho unaotabiriwa utakuja. Ipo kauli inayosema ni bora uamini kama Mungu yupo, halafu mwisho wa siku usimkute, ni bora kuliko kumkataa muda huu na kuamini kwamba hayupo, halafu mwisho wa siku unakutana naye kwenye hukumu. Vuta hiyo picha ndugu yangu. Tuendelee na Nuhu na gharika. Mambo mengine utaendelea kujitafakari mwenyewe taratibu. Mara moja maji yalianza kumwagika, na yalimwagika kutoka angani kama vile unavyomwaga maji kutoka kwenye ndoo. Ni tofauti na mvua za siku hizi ambavyo zinaendelea tunaziona. Yanaanza matone matone, lakini hakuna idadi kubwa ama kiwango kikubwa cha mvua kinachotoka juu. Lakini unaambiwa kipindi hiko cha Nuhu, maji yaliyokuwa yanatoka juu ni kama yanamwagwa kwenye ndoo. Nuhu alikuwa anasema kweli, na hapo ndipo walipogundua mara tu baada ya kuona kiwango cha maji kinazidi kuongezeka kila baada ya dakika chache. Gharika ikazidi na ilizidi kuwa kubwa, na watu wakaanza kuzama kama utani utani. Na kibaya zaidi, mlango wa safina ulikuwa tayari umeshafungwa, na aliyeufunga wala hakuwa Nuhu, wala hakuwa Nuhu. Mungu mwenyewe ndiye aliyeufunga huo mlango wa safina. Na hilo lilikuwa ni agano rasmi kabisa kati ya kizazi cha Nuhu pamoja na Mungu mwenyewe. Mara ghafla mabonde yote yakaanza kufunikwa na maji. Maji yakawa kama mito mikubwa, yakaangusha miti na kupindua pindua mawe makubwa. Yalipiga kelele nyingi sana maji. Watu waliogopa. Watu walipanda sehemu ambazo zimeinuka zaidi ili wasichukuliwe na maji. Lakini siku zote majuto ni mjukuu. Wakakumbuka kauli za upole za Nuhu na kutamani wangemsikiliza Nuhu na kuingia katika mlango ulipokuwa bado kufungwa. Lakini sasa walichelewa mno, hakuna tena namna. Upande wa maji tunavyoendelea kuzungumza mimi na wewe, sio kwamba yalipungua kuongezeka, maji yalizidi kupanda juu sana. Kwa siku 40 mchana na usiku, maji yalimwagika kutoka angani, yalifika hata kwenye vilele vya milima. Sasa kwa hizi mvua chache ambazo huwa zinanyesha hapa ulimwenguni, zikipiga kwa muda fulani tu tunaanza kulalamika na mafuriko mengi sana yanatokea. Lakini hii mvua ilipiga kwa siku 40 mchana na usiku kwa kiwango kikubwa na hakuna kukatika. Upesi hata vilele vya milima mirefu vilizidi kufunikwa na maji, ile milima mirefu sana, kama Mungu alivyokuwa amesema. Watu na wanyama wote waliokuwa nje ya safina walikufa Bwana. Na maanisha kila kiumbe kilichokuwa ulimwenguni kilikufa na mafuriko ya maji. Yaani hakuna aliyepona kabisa. Lakini kila aliyekuwa ndani ya safina Alikuwa salama. Nuhu na watoto wake walikuwa wamefanya kazi nzuri sana ya kujenga safina, na kadri maji yalivyokuwa yanazidi kuongezeka, yalikuwa yanaiinua safina juu. Safina ikaelekea juu ya maji. Kisha siku moja mvua ilipoacha kunyesha, jua lilianza kung'aa. Na hii ni mara baada ya siku 40 kukamilika. Kila mahali palikuwa ni bahari kuu. Yaani palikuwa panaonekana ni bahari tu, dunia nzima. Hakuna nchi kavu. Safina peke yake ndiyo ilionekana ikielea juu ya maji. Wale watu wakubwa mno walipotea, na maanisha yale majitu ambayo nilikuhadithia kwenye simulizi za awali ambazo zimepita, yale majitu ambayo yalizaliwa kutokana na malaika walioasi pamoja na binti za wanadamu ambao kwa jina lingine walikuwa wanafahamika kama Wanefili. Ndo yale magoliati tunayoyazungumza. Sasa tu baada ya hii gharika walipotea wote, hawakuonekana tena, wote pamoja na mama zao na watu wengine wabaya walikuwa wamekufa, kasoro tu baba zao. Kumbuka hawa walikuwa ni malaika walioasi na walivaa miili ya kibinadamu ili kuishi duniani. Ilibidi wajibadili, vinginevyo wangekufa pia. Wakajibadili na kurudi kwenye miili ya malaika na wakapaa kuikwepa hii adhabu ambayo Mungu mwenyewe aliamua kuiadhibu dunia. Baba zao hawakuwa wanadamu kama sisi, ni malaika ambao walikuwa wameshuka wakae duniani. Basi gharika ilipokuja hawakufa pamoja na watu wengine. Kama nilivyokuambia, walivua miili ya kibinadamu wakarudi mbinguni wakiwa malaika. Lakini wakati wanarudi mbinguni hawakuruhusiwa tena katika jamaa ya malaika wa Mungu. Ilibidi wawe malaika wa shetani, na katika Biblia wakaitwa mashetani. Basi Mungu alileta upepo, nayo maji ya gharika yakaanza kupungua taratibu. Miezi 5 ilipofika tu, yani siku kama 150, safina ilisimama juu ya mlima. Na zilipopita siku nyingine zaidi, wale waliokuwa katika safina walitazama nje, wakaona vilele vya milima na maji yalizidi kupungua. Nuhu alikuwa na watoto watatu, na hii ni kulingana na kitabu cha Mwanzo. Nilikwambia mtoto wa kwanza aliitwa Shemu, wa pili Hamu na watatu Yafeti. Sasa baada ya gharika, watoto hawa wa Nuhu na wake zao na uzao wao walitupa dunia. Mjadala wa wasomi wa Biblia juu ya zamani kati ya mdogo zaidi kwenye Mwanzo 9 mstari wa 24 huita mwana wa mdogo wa Hamu, yani Nuhu. Kwenye kitabu cha Mwanzo 10 mstari wa 24 anasema ndugu mkubwa wa Shemu alikuwa ni Yafeti. Kwa hiyo Shemu alihitaji kuzaliwa katikati na Yafeti alikuwa ni mzee. Hadi katikati ya karne ya 19, hadithi ya Biblia ya asili ya mataifa ilichukuliwa na wengi kama ukweli wa kihistoria, na hata leo inaendelea kuaminiwa na Wayahudi vile vile na hata baadhi ya Waislamu na Wakristo. Tuweke nukta hapa kwa leo, tukiwa tumebaki wachache kabisa katika huu ulimwengu baada ya mafuriko makubwa yaliyotokea na kuua wote duniani, kasoro watu 8 tu ambao ni familia ya Nuhu pamoja na baadhi ya wanyama na ndege pia. Simulizi ijayo tutajua pa kuanzia. Hakikisha haupitwi. Siri za Biblia inapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii na katika tovuti. Imeandaliwa, kusimuliwa na kuhaririwa nami Innocent Mashauri. Hizi ni Siri za Biblia.